Arusha na nimekuwa bungeni miaka 10. Kwa nikiongea na nyie naongea mambo nayofahamu vizuri sana. Kutoka Arusha mpaka hapa ni mbali sana, na tuna riski. Mimi nachukia sana kupita barabarani Tanzania kwa sababu nchi hii ni kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa ajali duniani. Barabara nyembamba, tunatembea usiku na mchana, tunachelewa kulala, tunawahi kuamka kabisa, tuko wapweke, hatuishi na familia zetu muda mwingi kwa sababu ya kujali nchi hii. Kwa mkiona tumefika hapa, mjue tumekuja kwa sababu tunajali. Mtu ukiona unasikia maumivu kwa ajili yako, bado wewe uko hai. Lakini ukiona unasikia maumivu kwa ajili ya wengine, maana yake wewe ni mtu wa Mungu. Namuona mwenyekiti wetu anapanda kwa shida hapa. Kiangalia gari yake, mtaangalia baadaye wakati anaondoka, tamsindikiza hadi barabarani, mtaona imejaa matundu ya risasi. Mimi toka nimeingia kwenye siasa sijawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la kuiba TV ama kitu chochote, ila nimeenda polisi zaidi ya mara 100, nimeenda mahakamani sikumbuki idadi, nimekwenda magereza sikumbuki idadi, kwa ajili ya watu. Kwa tunapokuja na ujumbe kwenu, muelewe hatuko kwenye biashara, isipokuwa tuko katika mkakati maalum wa kusaidia maisha yenu. Kiangalia kuanzia Lindi kusini huku kumejaa utajiri mtupu, lakini hakuna watu wanaongoza kwa umaskini kama nyie. Mama zangu, vijana wenu wako Dar es Salaam ndio wauzaji korosho na sigara stendi kule ya Magufuli. Matoka wapi? Mtwara, Mtwara. Mtwara. Watoto hawana hata nauli za kuja kusalimia wazazi. Huku wamebaki watu kwenye korosho. Korosho ni bidhaa adimu na muhimu sana, lakini angalieni maisha yenu. Kilimanjaro hatuna korosho, hatuna korosho, hatuna ardhi kubwa kama nyie. Mimi naweza nikapewa urithi na baba yangu shamba haifiki robo eka, labda ni hapa na kwenye ile gari pale, lakini angalau Kilimanjaro ina tofauti. Lakini nyie mna uchumi mkubwa wa ardhi, rasilimali kuliko hata mikoa ya kaskazini. Ni kwa sababu CCM imewafanya kuwa wajinga, wajinga kabisa. Sasa mimi nitawaambia jambo moja. Kwa nini tunasema no reforms no election? Sitaki mkariri huu msemo kama fashion ya Chadema. Nataka mjue maana yake ni nini, na nitaifanya kwa mfano. Na huu mfano taanzia hapa chini, mimi nitashuka chini. Wale ambao hamuoni kule itabidi msogee hapa. Njooni watu watano. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, naomba watu watano hapa. Mwanamke uko, mama njoo, mama njoo, mama mmoja aje hapa. Mama mmoja njoo, mama mmoja njoo. Naomba na watu wengine, ndio kamanda njoo hapa. Watu wengine kama watatu, wanne, watano. Mama njoo hapa. Hapo wataona? Okay, asante, asante. Nimeona. Basi Celestini, mama panda hapa. Wewe utakuwa Samia leo. Panda hapa mochi. Na nyie simameni hapo wote, nyinyi msitoke hapa. Ndugu zangu, kwa nini tunasema kama hakuna mabadiliko katika sheria ya uchaguzi tutazuia uchaguzi? Sikiliza tume ya uchaguzi ilivyo. Mama, nitakutolea mfano kama Rais Samia, lakini naomba msamaha, wewe sio Rais Samia, nakuomba radhi. Wewe ni mtu mwema kabisa. Ndugu zangu, tume ya uchaguzi ikoje? Huyu ni Rais Samia. Anamteua huyu hapa kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kusimamia nini? Uchaguzi. Anamteua na huyu kuwa mkurugenzi wa kusimamia uchaguzi. Huyu Ni mgombea wa upinzani anashindana na Samia. Samia ndo ameteua refari na linesman. Tunamwambia Samia, huu uchaguzi hautakuwa huru na haki kwa sababu refari wa kwako, linesman wa kwako. Ili uchaguzi uwe huru na haki, wewe usimteue linesman, usimteue refa. Samia huyu hataki. Lakini huyu Samia huyu ambaye ni rais, ambaye ni mgombea wa CCM, anamteua mkurugenzi wa halmashauri. Huyu mkurugenzi wa halmashauri ndio msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo mpaka chini kwenye madiwani, ndio msimamizi wa Ndanda. Sasa huyu mkurugenzi, nyie mkishapiga kura, uteuzi wake umetoka kwa Samia. Njoo hapa kamanda, njoo. Hapana, wewe hapa. Huyu Samia ndio amemteua huyu mkurugenzi. Njoo na watu wawili. Alafu huyu mkurugenzi anawajibika, halmashauri zote ziko chini ya mkuu wa mkoa. Huyu ni mkuu wa mkoa, na huyu mkuu wa mkoa ameteuliwa na Rais Samia ambaye ni mgombea. Alafu chini ya mkuu wa mkoa kuna mkuu wa wilaya ambaye huyu mkuu wa wilaya ndiye bosi wa polisi wote mpaka OCD. OCD peoples. Sasa OCD na afisa usalama wa wilaya wanaenda kwenye kamati inaitwa kamati ya ulinzi ya usalama ya wilaya. Sasa huyu mkuu wa wilaya, mkurugenzi kuna anaripoti kwake, na mkurugenzi yuko chini ya TAMISEMI. TAMISEMI hiyo tunaosema yuko chini yake, anaishi waziri wa TAMISEMI ni mkwe wa Rais Samia, yani Mchengerwa ameoa mtoto wa Samia. Alafu huyu mkuu wa wilaya yuko wapi hapa? Huyu hapa. Huyu mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya Chama cha Mapinduzi. Hawa wote ndio wanaosimamia uchaguzi wa kumwangusha bosi wao Samia. Inawezekana? Ndanda, mnanielewa? Yaani hawa wote, mkuu wa wilaya ameteuliwa na nani? Samia. Huyu ndio anashughulika na askari hawa. Anatakiwa eti asaidie Samia kushindwa. Inawezekana? Unakuja mkuu wa mkoa, huyu anaongoza mpaka RPC. Huyu naye pia ameteuliwa na Samia. Wewe ni nani bwana? Huyu mwenyekiti wa tume wa taifa ambao hao wengine wote waripoti kwake, ameteuliwa na Samia, Mama Abduli. Wewe nani? Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ameteuliwa na Samia. Huyu mkurugenzi wa halmashauri ya Ndanda ameteuliwa na Samia. Tunamwambia Samia hivi, huu ni utapeli, hapa hawawezi kusimamia uchaguzi ukawa huru na haki. Piga chini hawa, tuwe na watu huru. Hawataki. Sijui kama Ndanda mnaelewa. Mnaelewa maana ya no reforms no election? Sasa tunaposema no reforms no election, tunasema hivi, hawa watu wote hawa ni watu wako, na wewe ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na wote wanalipwa mshahara na serikali yako, na wewe ndio unawajibisha hawa wote. DC anamwamrisha OCD, OCD anawaamrisha wao waliokuja kutulinda hapa, wakiambiwa nendeni kituo fulani, kaleteni fujo, kura isihesabiwe. Hawa wanakuja na magari ya mabomu kwa sababu wamepata amri. Tunasema uchaguzi wa aina hiyo ni wa kihuni, wa kipumbavu, hatuutaki. Kuliko tuingie kwenye uchaguzi wa aina hiyo, tunakwenda kuhamasisha Ndanda tushikane pamoja. Tunataka marekebisho ya sheria na kanuni. Kama hamtaki siku hiyo, badala ya kwenda kupiga kura, tutafanya maandamano ya amani ya kuzuia uchaguzi. Ndiyo maana ya no reforms no election, kwamba kama hakuna tume huru ya uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Sasa sikiliza, wabaki watu wawili, mama shukeni tu, baki wawili hapa.
Wewe unanitishatisha, umetuna sana. Wewe baki hapa. Njoo hapa. People. Sasa huku chini kwenye kata anayesimamia uchaguzi ni mtendaji. Ni nani? Huyu mtendaji anawajibika kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ndanda, si ndio? Sheria na kanuni nasema hivi, huyu mtendaji baada ya kura kuwa zimekwishapigwa, eti huyu mtendaji anaweza akaangalia. Sikiliza walivyo wahuni hawa, wahuni sana. Polisi wa mabosi zenu wahuni kabisa. Wanasema hivi, anaweza akaangalia kama hilo eneo linafaa kufanyia majumuisho ya kura ama la, na vile vile kama halifai anaweza akaamua kwenda kuhesabia kura sehemu nyingine. Sasa sikiliza, hamjasikia bado tume ilivyo. Mkurugenzi huyu ndio anayesimamia viapo vya mawakala. Kwenye kila kituo cha kupigia kura kuna mtu anaitwa nini? Wakala. Mimi ni wakala. Nikisimama kusimamia kura ya Lissu, natakiwa mimi niapishwe na Mheshimiwa Lissu. Usiniapishe wewe mkurugenzi, nipewe barua na kiongozi wangu wa chama niende kituoni. Inapaswa kwa hivyo. Sasa mimi naambiwa hivi, nitaenda kula kiapo kwa mkurugenzi ama hakimu. Nikishakula kiapo, anayepeleka majina kwenye vituo vya kupigia kura sio mimi, ni mkurugenzi. Sasa Arusha mjini kuna vituo 1000 yamkini, ama Ndanda kuna vituo 400 yamkini. Mkurugenzi anachofanya, anapeleka majina kwenye vituo 200, anachelewa kupeleka majina kwenye vituo 100. Kwa wakala akienda kwenye kituo shule ya msingi Ndanda, mtendaji huyo anamwambia hivi, jina lako halipo, huwezi simama kituoni. Huyu akianza kupiga kelele, mtendaji amepewa amri, msimamizi wa uchaguzi amepewa amri ya kuita afande. Afande anaitwa, anaambiwa mtoe huyo, anafanya fujo. Unawekwa kwenye ndova, unapelekwa polisi, kituo kinabaki wazi, wanakuja na kura za wizi, wanazingiza. Sasa maana yake nini? Kaeni asante. Maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Hatutafuti tume huru ya uchaguzi ili mimi niwe mbunge ama Mheshimiwa Lissu awe rais. Kabisa. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Nafikiri miaka 2 nimekaa jela. Mwaka mmoja nimekwenda mahakamani mfululizo. Mimi nimeshawahi kwenda mahakamani kila mwezi mara 4, mwaka mmoja mfululizo. Mpaka 2020 tulipoamua kukimbia nchi. Tulikuwa kwenye malengo ya kuuawa. Mheshimiwa Lissu akakimbilia Ubelgiji. Mheshimiwa, na mimi nikasikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uende na Ndanda. Mngefanyaje nyinyi? People, mimi sio mwoga. Mimi nisikia sauti ya Bwana. Nimesikia bwana unatafutwa, nikabishibishi. Kama mke wangu bwana na taarifa yangu sio nzuri hapa. Na mimi sikutaka kufanya bidhaa kwa sababu niliona kaka yangu alivyomfanya. Uweze kujaribu kujipiga risasi alafu useme baadaye nione kufa unajisikiaje? Utaona unavyojisikia sababu utakuwa umeshakufa. People, basi sauti ya Bwana ikanijia, Lema, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka nchi nitakayokuambia, ukae huko mpaka nitakapokuita. People, nikachukua zangu boda mimi. Ama ndani mnasemaje? Wewe ukitokea roho Bwana unafanyaje? Nikakimbia. Kafika pale Kenya boda Bisili, Magufuli akashtukia. Kapigwa simu, Uhuru akatuma makomando akanishika. Kapelekwa polisi Kajiado. Kaenda nikafungiwa kwenye hoteli moja mpaka kesho yake. Roho Bwana akaendelea kusisitiza, usiogope, niko na wewe mpaka nchi niliyokuonyesha. Ah, unasemaje je? Si ndio? Nikaenda.
Mpaka Canada huko. Hata mke wangu na watoto wangu.